Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana tukiwa wazima na kupata kibali chake cha uhai katika tukio hili ambalo kwenu nyinyi itakuwa ni kazi ya kusaidia kusambaza taarifa zinazohusiana na uzinduzi wa kigoda cha Sheikh Abeid Amani Karume cha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Pia niwashukuru sana kwa kuweza kufika kwa wakati na kwa idadi mliopo. Naamini kwamba kwa idadi hii na vyombo vilivyojitambulisha, taarifa hii ambayo tutakwenda kuitoa punde itaweza kufikishwa kwa jamii yote ya Watanzania na wale ambao wanafuatilia mambo mbalimbali ya Tanzania. Niwakaribishe sana. Naomba niendelee sasa na utoaji wa taarifa hiyo ambayo ndiyo jambo ambalo limetukutanisha hapa, na hii ni taarifa kwa vyombo vya habari kuhusu uzinduzi wa kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi na maendeleo ya Afrika inayokwenda sambamba na maonesho ya ubunifu ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Tunafahamu kwamba Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar ni miongoni mwa vyuo vikuu vya umma Tanzania kinachomilikiwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, kilichoanza kazi yake ya kufanya shughuli za chuo kikuu mwaka 2001. Lakini chuo hiki kilianzishwa kwa kupitia sheria ya Baraza la Wawakilishi namba 8 ya 1999 na kikiwa na malengo ya kuanzisha chuo kikuu nchini kwa ajili ya kuzalisha wanataaluma mbalimbali watakaoweza kusaidia na kuongeza nguvu katika shughuli mbalimbali za kimaendeleo kwenye utendaji wa maeneo yote. Hivyo ni chuo ambacho kimejiekeza zaidi katika kuhakikisha kwamba kinakwenda sawa na mipango, sera na mikakati ya kitaifa na kuhakikisha kwamba katika kila sekta zinazowekewa kipaumbele chuo kinaweza kuzalisha rasilimali ambayo itaweza kufanya kazi. Tangu kuanzishwa kwake mwaka huu wa 2001 kuanza kufanya kazi, chuo kimekuwa kikitekeleza shughuli mbalimbali zile ambazo ni za msingi za chuo, ikiwemo kutoa taaluma ama kufundisha, kufanya tafiti za maeneo mbalimbali, kutoa ushauri elekezi wa kitaalamu ambao unasaidia katika utengenezaji sera mbalimbali na pia kutatua changamoto zinazotukabili kama jamii, lakini pia kuifikia jamii kwa mambo tofauti tofauti na kusaidia jamii katika kutambua changamoto zilizopo na kushawishi utatuzi wa changamoto hizo kwa njia za kitaalamu. Chuo katika kuendeleza na maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imekuwa na shughuli mbalimbali. Moja katika shughuli ambazo zimepangwa katika maadhimisho hayo ni uzinduzi wa kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi wa maendeleo ya Afrika siku ya Jumamosi tarehe 15 Juni 2022 majira ya saa 2:30 za asubuhi katika ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kampasi ya Tunguu. Uzinduzi huu utaenda pia sambamba na maonesho ya ubunifu ya utafiti pamoja na utoaji wa huduma kwa jamii. Mgeni rasmi anatarajiwa kuwa mkuu wa chuo ambaye ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, na wageni mbalimbali mashuhuri wamealikwa kuhudhuria katika shughuli hii, na miongoni mwa hao ambao tunawatarajia pia watakuwepo ni pamoja na marais wastaafu akiwemo Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi wa awamu ya sita, ambaye pia kwa muktadha wa shughuli hii ameridhia na kukubali kuwa balozi wa kwanza wa kigoda cha Sheikh Karume. Pamoja naye watakuwepo pia Rais mstaafu Dr. Ali Mohamed Shein, rais wa awamu ya saba. Aidha, shughuli pia itahudhuriwa na viongozi wengine mbalimbali wakiwemo mabalozi kutoka mataifa mbalimbali ambao wenye ofisi zao nchini Tanzania, waheshimiwa mawaziri wa wizara mbalimbali, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, wakuu wa taasisi mbalimbali za kitafiti, za kielimu, wadau wa elimu, wadau wa historia, wadau wa maendeleo ya Afrika kwa upana wake, pamoja na jamii yote kwa ujumla. Tunatarajia kwamba wataweza kuhudhuria katika tukio hili. Kigoda cha Sheikh Karume ni miongoni mwa taratibu na tamaduni za vyuo vikuu vingi nchini kuanzisha viti ama majukwaa haya ambayo kitaalamu yanaitwa professorial ama research chairs, yani kiti cha research ama wenye kiti ama kiti cha uprofesa, ikiwa na maana kwamba ni taasisi ambayo inawajumuisha wataalamu mbalimbali wa sekta mbalimbali wenye kufanya kazi za kitafiti na kuweza kuibua mambo tofauti yanayohusu taifa letu ama mataifa mengine, na kuweza kuandaa mijadala, kupendekeza na kutoa ushawishi wa masuala yanayohusiana na maendeleo ya nchi kwa upana wake. Kwa upande wetu kigoda hiki kimeitwa jina la Mzee Karume, ikiwa ni sehemu ya kuheshimu rais wa kwanza wa Zanzibar, kuendeleza harakati zake pamoja na kuimarisha yale ambayo yeye mwenyewe binafsi ameyaanzisha kama sehemu ya kuenzi falsafa ya muasisi huyu wa taifa letu. Kigoda cha taaluma cha Sheikh Karume katika ukombozi na maendeleo ya Afrika kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kinakusudia kuwa ni sehemu ya historia ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Uanzishwaji wa kigoda hiki umetiliwa mkazo na jitihada za Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali, ambapo SUZA ilitakiwa kuangalia namna bora ya kumuenzi rais wa kwanza wa Zanzibar ambaye pia alikuwa mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Sheikh Abeid Amani Karume. Hivyo chuo kinatangaza rasmi kuzindua kigoda cha taaluma cha Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi wa maendeleo ya Afrika, ama kwa lugha ya Kiingereza tunakiita Sheikh Abeid Amani Karume Professorial Chair of Liberation and Development of Africa. Kigoda hiki kitatumika kumwenzi Sheikh Karume, rais wa kwanza wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, rais wa kwanza wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Mzee Karume anafahamika sana ulimwenguni kote kwa kuwa miongoni mwa wanaharakati wakuu wa mapinduzi ya Zanzibar waliopambana kwa nguvu zote kuhakikisha Zanzibar na Afrika kwa ujumla inakuwa huru ili kujiletea maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii. Tumeona ni sahihi kuanza na kigoda hiki cha Sheikh Karume kama sehemu ya kuenzi harakati zake ambazo amezifanya wakati wa uhai wake, lakini pia kuendeleza urithi wa yale ambayo ameyafanya. Kwa wenzetu kigoda cha aina hii kinaitwa kwa majina tofauti, lakini kwetu tumechagua neno la kigoda likimaanisha kwamba kiti maalum kinachotumika na viongozi mashuhuri wenye ushawishi mkubwa na wenye uwezo wa kuweza kusimamia miongozo na maelekezo yao, na kwamba tutatumia jina hilo kumaanisha kwamba ni chair ambayo itakuwa inafanya kazi Ya kutuongoza katika masuala mbalimbali ya kitaaluma na yale ambayo yatahusika na tafiti na kuibua hoja mbalimbali, kupendekeza mapendekezo ambayo yatasaidia taifa letu katika maendeleo kwa ujumla pamoja na maendeleo ya Afrika. Lengo kuu la kuanzishwa kigoda cha Sheikh Abeid Amani Karume ni kuenzi na kuendeleza mawazo na fikra zake katika kuleta ukombozi na maendeleo ya Zanzibar na Tanzania, lakini pia kuleta ukombozi wa Afrika na dunia kwa ujumla. Kigoda kitahusika na kufanya tafiti na mijadala mbalimbali ya kitaaluma ili kukabiliana na changamoto mbalimbali katika nyanja za kiuchumi, kijamii, kiutamaduni, kisayansi na fikra, na kufanya SUZA kuendeleza azma yake ya kuwa kichocheo cha mabadiliko ya jamii, yani catalyst for social change. Malengo makuu ya kigoda hiki ni pamoja na kuhifadhi, kuibua na kueneza mawazo na fikra za Sheikh Abeid Amani Karume kupitia tafiti, mijadala, makongamano, mikutano pamoja na machapisho mbalimbali yatakayoandaliwa. Pia kufanya SUZA kuwa ni mahali pa majadiliano na kutengeneza mijadala ya kitaaluma kupitia shughuli mbalimbali za kigoda zikiwemo makongamano, mikutano, machapisho yahusuyo maendeleo na ukombozi wa Afrika kwa ujumla wake. Kigoda pia kitakuza uwezo wa vijana na wasomi wanaochipukia kwa kuwashirikisha katika tafiti, makongamano, mikutano na mijadala mbalimbali ya kigoda, kuwapa mafunzo, kutimiza malengo ya kigoda na kusaidia kupata fedha ama mikopo kwa ajili ya kufadhili masomo yao ya ngazi za juu. Kuendeleza mashirikiano mema ya ndani na nje ya Afrika yaliyoanzishwa na Sheikh Abeid Amani Karume kabla na baada ya mapinduzi katika harakati za kupigania ukombozi na maendeleo ya Zanzibar na Afrika na kuanzisha mahusiano mapya na wadau mbalimbali wa maendeleo ndani na nje ya nchi ili kushirikiana kuendeleza harakati za kuleta maendeleo ya nchi na Afrika kwa ujumla. Kigoda pia kitawashajihisha wananchi na kuwajengea uelewa wa kuenzi fikra za Sheikh Abeid Amani Karume kupitia mikutano, mijadala, machapisho na mihadhara ya wazi. Kitatumika pia kuandaa na kutekeleza mipango na kazi za kila siku za kigoda ikiwemo programu za kuelimisha, kushajihisha, kuenzi vitendo na fikra na falsafa za Sheikh Abeid Amani Karume kupitia katika maskuli, vyuo na jamii kwa ujumla. Kazi kuu za kigoda hiki ambacho kinakwenda kuanzishwa tarehe 16, tarehe 15 mwezi wa 6 2024 ni kuandaa na kuendeleza na kuendesha matamasha ya kila mwaka, kusherehekea na kuenzi michango ama mchango wake wa kuleta maendeleo kwa jamii na taifa, kwa jamii ya Tanzania pamoja na kimataifa, kuandaa na kuendesha mihadhara ya Sheikh Abeid Amani Karume. Mihadhara hii itakuwa ni sehemu ya tukio la kipekee katika tamasha la kila mwaka la Sheikh Abeid Amani Karume litakalohusisha wasomi nguli wa bara la Afrika kila mwaka katika mada itakayochaguliwa kuwasilishwa wakati wa tamasha husika la mwaka huo. Pia itafanya tafiti na kutoa machapisho mbalimbali yatokanayo na utafiti, mikutano itakayofanywa, makongamano mbalimbali yatakayoendeshwa kupitia kigoda hiki. Kutakuwa pia na kuandaa na kuendesha mikutano na makongamano ya kitaifa na kimataifa yatakayohusisha wasomi na wadau mbalimbali yenye lengo la kujadili na kuendeleza falsafa za mchango endelevu wa ukombozi na maendeleo ya Zanzibar Tanzania na Afrika kwa jumla. Pia itafanya kazi ya kuanzisha mashirikiano kama ambavyo tumetaja hapo mwanzo na kukusanya, kuhifadhi kazi mbalimbali za Sheikh Abeid Amani Karume zikiwemo kumbukumbu za hotuba, mihadhara, machapisho, picha na matukio mbalimbali ya utekelezaji wa harakati za ukombozi wa maendeleo katika maktaba maalum itakayoanzishwa na kigoda hiki. Kutakuwa pia na zoezi la kuimarisha masomo ya historia, masomo ya urithi wa kale, akiolojia na maendeleo, na kuanzisha masomo yanayoendana na kigoda hiki katika ngazi zote za elimu ikiwemo shahada, uzamili pamoja na uzamivu. Kwa ujumla, kigoda kitakuwa ni taasisi ya kitaaluma ambayo itafanya kazi zake kitaaluma pamoja na kuanzisha kozi mbalimbali zitakazotolewa kupitia kigoda hicho na vijana pamoja na watu wengine wenye kutaka kuchukua kozi hizo. Zitatolewa kwa njia mbalimbali zikiwemo kozi za muda mrefu ambazo zinatolewa kwa kila mwaka pamoja na kozi nyingine fupi fupi ambazo zitapangwa kutolewa kwa awamu kutegemea na mahitaji ya mada husika. Katika kuanzisha kigoda hiki, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kimeangalia pia nafasi yake na kuona mchango wake unaotokana na utoaji wa taaluma, utafiti na ushiriki katika jamii kwa ujumla, na kuona ukubwa wa kazi zinazofanyika. Kuanza kwa kigoda hiki ndani ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar pamoja na muungano wa Zanzibar na Tanganyika kufanya Tanzania, Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kimeshaweza kuwafikia watu wengi wa Tanzania, raia pamoja na wale ambao wanakuja kwa ajili ya kupata huduma mbalimbali zikiwemo za kitalii na kujifunza. Na kwa sababu hiyo pia Chuo Kikuu kimeshaweza kuzalisha wahitimu wengi, takriban wahitimu 30,000 wapo katika sekta mbalimbali, wanafanya kazi za kusaidia jamii yetu katika shughuli mbalimbali za kuleta maendeleo. Kuwekwa kwa kigoda hiki kutasaidia kwa kuimarisha juhudi hizo kama chuo kikuu, lakini pia itasaidia kwa taifa letu kuweza kuendelea kwa kupata hoja na mapendekezo ya changamoto mbalimbali ambazo zitatumika pia katika kutengeneza misingi ya kuandaa sera na mikakati ya maendeleo inayotokana na jitihada za wasomi na wanazuoni mbalimbali watakaotumika katika kufanya tafiti hizo pamoja na kutoa mihadhara mbalimbali ambayo yatakwenda kufanyika. Katika siku ya uzinduzi wa kigoda tarehe 15 mwezi wa 6 2024 kutakuwa pia na maonesho ya utafiti, ubunifu na huduma za jamii. Katika kukamilisha kilele cha maadhimisho ya miaka 60 ya mapinduzi ya Zanzibar na miaka 60 ya Muungano, chuo kimeandaa pia maonesho hayo ya utafiti, ubunifu na huduma za jamii yatakayofanyika nje ya ukumbi wa Dr. Ali Mohamed Shein siku hiyo ya uzinduzi wa kigoda. Katika maonesho haya kuna tafiti mbalimbali zenye kutoa njia za kutatua changamoto za jamii zitawasilishwa kutoka katika skuli mbalimbali zilizo chini ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Hizi ni pamoja na kurugenzi ya huduma za maktaba ya chuo, yenyewe itakuwa na huduma, maonesho ya huduma za maktaba kupitia mtandao. Skuli ya afya na sayansi za tiba watatoa huduma za vipimo mbalimbali kama vile presha, malaria, sukari, wingi wa damu, uzito, kutoa ushauri wa kitaalamu wa kiafya pamoja na kuonesha matokeo ya tafiti mbalimbali zilizofanywa na skuli hiyo. Skuli ya meno itatoa huduma za afya ya kinywa na meno. Skuli ya kilimo wataonesha Utaalamu wa ufugaji wa kisasa kwa kutumia njia za kiteknolojia ama TEHAMA. Skuli ya kompyuta, mawasiliano na mafunzo ya habari wataonesha mifumo mbalimbali walioiandaa na kuonesha matumizi ya TEHAMA katika shughuli zinazofanywa na skuli hiyo. Skuli ya elimu wameandaa zana za kujifunza na kufundishia zinazozalishwa kwa gharama nafuu, na hizi zitasaidia pia kwa walimu wetu wa skuli mbalimbali kuweza kupata uelewa wa namna bora ya kuandaa zana hizo kwa kutumia vifaa vinavyopatikana kwa unafuu zaidi, na hivyo wanaweza wakatumia mbinu hizo katika kutengeneza vifaa wanapokuwa wakitoa mafunzo katika skuli zao. Skuli ya biashara mahususi wameandaa wajasiriamali kupitia programu ya shahada ya ujasiriamali na uvumbuzi. Wanafunzi wetu ambao wanachukua shahada hiyo wataonesha bidhaa mbalimbali walizozalisha pamoja na shughuli mbalimbali wanazozifanya, ikiwa ni sehemu ya kuonesha umma na jamii yote itakayoshiriki katika maonesho hayo kuweza kutambua namna bora za kuanzisha biashara na kuhusika moja kwa moja katika ujasiriamali. Wanafunzi wetu pia wa shahada wa mawasiliano ya umma wameandaa kampeni ya changia damu na okoa maisha na kuhamasisha uchangiaji wa damu kwa hiari kwa ajili ya kusaidia wenye uhitaji. Hapa tunawakaribisha wote watakaoshiriki katika uzinduzi huu kuweza kuchangia damu na kusaidia wale ambao wanahitaji damu, na pengine itakuwa ndio sehemu ya msaada tukaotoa katika kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji huo. Skuli ya Kiswahili na lugha za kigeni wa wanatafiti za lugha ya Kiswahili pamoja skuli ya sayansi asili na sayansi jamii wataonesha masuala ya husuyo green energy pamoja na tafiti za wataalamu ambao zimefanywa na skuli hiyo. Taasisi ya utalii ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar nayo itaonesha huduma mbalimbali zinazotolewa na taasisi hiyo ikiwemo utalii na ukarimu. Mwisho, uzinduzi huu wa kigoda cha Sheikh Abeid Amani Karume katika ukombozi na maendeleo ya Afrika ni tukio la kihistoria kwa upande wa Zanzibar, tukifahamu kwamba hiki ndicho kitakuwa kigoda cha kwanza kuanzishwa kwa Zanzibar, lakini pia kitakuwa kigoda cha kwanza kuanzishwa kwa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, lakini pia itakwenda kutengeneza alama kubwa ya kuenzi fikra na falsafa ya rais wa kwanza wa Zanzibar na pia kuenzi harakati zake za ukombozi wa Afrika pamoja na maendeleo. Tukio hili kwa ukubwa wake ni tukio ambalo litakwenda kutengeneza historia. Hivyo Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kitaweka alama kubwa ya kihistoria kwa Zanzibar kwa kuanzishwa kwa kigoda hiki ambacho tunaamini kwa mipango tulionayo kitaweza kufanikisha yale malengo ambayo tumeyazungumza.